Wewe unasema tushirikiane na gavana.
Muhimu sana kwa faida ya kaunti ya Nairobi.
Wacha nikuambie ndugu yangu, gavana ambaye anafaa malize takataka na uchafu Nairobi, anachukua takataka na uchafu Nairobi, anaenda kumwaga kwenye Stima Plaza, anachukua sewage, anaenda kumwaga kwenye CBD Town Center kwa KPLC. Huyo ni mtu ambaye unataka hii akili yetu timamu tukae na yeye, tunaongea na mtu ambaye anaenda kumwaga akili yake Stima Plaza.
Kwa faida ya mtu kwa
Nimejaribu kumuita lakini jamaa haitiki. Hata ukipiga simu hachukui.
Safi, karibu tena mtazamaji, hapa ni Bonita Media na kama kawaida kwa majina naitwa Boniface Owino. Iwapo tutakutana kwa mara ya kwanza mtazamaji, naomba uchukue sekunde yako moja ama zako mbili, uenda chini kwenye sehemu ya maoni, unaweza kuniambia maoni yako ni gani. Unatazama video hizi ukiwa wapi na vile vile kisha mambo itakuwa sawa. Na ningependa kushukuru wale ambao tayari washanipa support yako, kwa sababu mtazamaji, bila support yako bila shaka hii channel zikakuwa jinsi ambavyo inakuwa. Naona watu wengi wananiuliza maswali, lakini hayo maswali ambayo mnaniuliza mtazamaji, nitachukua tu muda siku moja na nitayajibu yote. Mara huu umekuwa wapi, hatukuoni mahali fulani. Hayo mambo yapo na mtazamaji, sitaki kuyazungumzia saa hii. Niliwaambia kwamba mabadiliko lazima yawe. Hakuna kitu kibaya kimefanyika, lakini wakati mwingine unapaswa kufanya mabadiliko, uone hapa na pale mambo ikoje na kisha mambo itakuwa sawa. So mtazamaji, nikiingia kwenye mjadala ama kwenye mada ya siku ya leo, ningependa kuzungumza kuhusu ili swala la wabunge wa Nairobi County. Kuzungumza kuhusu wabunge wa Nairobi County, tunazungumza tuko na Babu Owino, tuna Tim Wanyonyi, tuna Jalango na wengineo. Sasa leo wameenda Citizen TV, walikuwa na interview na walikuwa wanazungumza kuhusu changamoto ambazo wanazipata Nairobi County, kwa sababu wao ni ma MP na kitu ambacho kinafanyika ama inapaswa kufanyika ni members of parliament wanapaswa kufanya kazi karibu sana. Tunaelewa kwamba wabunge wanapaswa kufanya kazi karibu sana na gavana wao ili wahakikishe kwamba maendeleo ya wananchi imetekelezwa ama yale mambo ambayo wananchi wanataka yafanywe yamefanywa jinsi ambavyo inastahili, kwa sababu hela ikitoka national government inaingia county government. So wakati ambapo imeingia county government, mtu ambaye ana handle pesa zote ni gavana. So wakati ambapo hela imeingia, development money imeingia kwa gavana, yeye mwenyewe ndo anapaswa kuangalia kwamba kila constituency, kila mbunge anapata hela kiasi gani. Angalie Babu Owino anapaswa kupata hela kiasi gani, Tim Wanyonyi anapata ngapi, Jalango anapata ngapi, na je, wakati ambapo wamepata hizi hela wamefanya maendeleo jinsi ambavyo inastahili ama hawajafanya? Sasa hawa wabunge wana complain, wanalalamika sana na wanasema ya kwamba kukuwa na gavana kama Sakaja ni jambo la kujiumiza sana. Kwa sababu gani? Jaribu kuangalia. Ukijaribu kuangalia baadhi ya magavana ambao wamefanya kazi vizuri sana, huwa wanapata support kwa counties, yani tuseme counties ambazo zimedevelop, unapata kwamba gavana anakuwa na good communication na wabunge wake. So kabla tuzungumza kuhusu hilo mtazamaji, na think tutagusia mtu kama Irungu Kang'ata, huyo ni gavana wa Murang'a County, na ningeomba tusikize jinsi ambavyo hao wabunge wanalia. Usikize jinsi ambavyo Tim Wanyonyi analia, usikize jinsi ambavyo Babu Owino analia, alafu usikize jinsi ambavyo Jalango pia analia. Alafu mtazamaji tuendelee. Sikiza.
Wewe unasema tushirikiane na gavana.
Muhimu sana kwa faida ya kaunti ya Nairobi.
Wacha nikuambie ndugu yangu, gavana ambaye anafaa malize takataka na uchafu Nairobi, anachukua takataka na uchafu Nairobi, anaenda kumwaga kwenye Stima Plaza, anachukua sewage, anaenda kumwaga kwenye CBD Town Center kwa KPLC. Huyo ni mtu ambaye unataka hii akili yetu timamu tukae na yeye, tunaongea na mtu ambaye anaenda kumwaga akili yake Stima Plaza.
Kwa faida ya mtu kwa faida ya mtu aliyekuchagua.
Kama hajaifanya miaka 2, tumeshakaa chini, si hata tujaika. Nilikwambia tulikaa chini.
Lakini tusikatike tamaa Babu, kwa sababu bado wananchi wanataka maendeleo.
Ndugu yangu, hakuna haja to meet gavana. Gavana afanye kazi, anajua ni nini anafaa afanye. Anajua anafaa asaidie shida ya barabara, asaidie shida ya maji, asaidie shida ya takataka.
Mfano sasa hii tunaendelea na kipindi. Mfano tunaendelea na kipindi Babu.
Ndio.
Mfano gavana ameona kipindi na awaite katika kikao cha kuangalia tutapata suluhisho ili tufanye kazi, kwa maana mgawanyiko kaunti ya Nairobi hautaleta maendeleo.
Wacha sasa nikuulize ndugu yangu, Controller of budget alituambia vizuri ya kwamba gavana ameweka 0% kwa development. Huyo mtu ukikutana na yeye ataweka nini? Kama controller of budget ambaye anafanya kwenye serikali kuu ndiye anatuambia ya kwamba kuna 0% ya development. Sasa mnataka kuzungumza ili mseme nini? Na tulishakutana sio mara moja, sio mara mbili, na wabunge wote, hakuna jambo lolote lililofanywa. Wacha nikuongeze suluhisho ili tusipoteze muda kwa vitu ambazo hazifai.
Kabla tumlete Orero. Naam.
Jambo nyingine Rashid, takataka. Unataka kumaliza takataka, we ni gavana, haita kuchukua wiki moja hii Nairobi. Devolve, peleka hii mambo ya takataka kusanywa kwa vijana wetu kwa mitaa. Vijana wa register companies, wamama wa register companies. Hii kusanya takataka isitolewe Nairobi, wanapatia mtu ambaye anatoka Rift Valley ndiye anasanya takataka ya Nairobi. Hii takataka tupatie tenders kwa vijana wetu, wamama wetu, itapeana kazi. Kisha watasanya takataka mpaka town. Hakuna gavana aliye na akili atabeba pipe kubwa ya maji anang'ang'ania kazi na watu ambaye ameajiri. Green Army waliwekwa hapo kusaidia hii Nairobi, na Green Army inafaa walipwe 30,000 per month ambayo iko kwenye bajeti ya county. Au vijana wetu wanaguza, wanapata magonjwa tofauti tofauti kwa uchafu, lakini wanapewa only 18,000 Kenya shillings. Hii 12,000 yenye iliyo juu inaenda wapi kila mwezi? Sasa hii takataka ukishaisanya ipelekwe Dandora dump site. Tengeneza kiwanda kule Dandora dump site. Hii takataka itawak kama fuel. Choma hii takataka, boil nayo maji vizuri. Ukiboil nayo maji inatoa kitu inaitwa hii water vapor, steam. Hii steam ina turn turbines. Turbines inaleta stima. Hautawahi fukuzwa town saa 2 usiku kwa sababu itakuwa ni 24 hour economy, kwa sababu utakuwa unapata electricity energy.
Sio Jalasa anafukuzwa.
Unaona? Unaelewa? So hiyo utapeana kazi. Ukijenga barabara utakuwa umesuluhisha shida ya kazi ya wana Nairobi. Katika county kuna watu around 13,000 ambao wako employed, na wengi wao pale ni ghost workers. Toa ghost workers, weka vijana na wamama ambao wako katika kwa mitaa wafanye kazi, utakuwa umesuluhisha shida ya unemployment. Ukienda kwenye hospitali, enda Mama Lucy siku ya leo, hospitali ya county ile ni death trap, Rashid. Ukifika hivi, ukipeleka mgonjwa pale atakufa. Death ziko mingi pale. Kwa nini? Kwanza hakuna dawa. Dawa ambazo ziko pale ni Piriton na Panadol ambayo inakwambia ende ulale zaidi. Piriton, kwa sababu workers wa county wamefungua chemists nje ya hospitali, wana stock hizo chemist, wanauza madawa kwenye hizo chemist.
Na mbona wakati utaniwia radhi kidogo tuna mapumziko, kwenda kwa swali moja. Na mbona wakati kuna vikao ambavyo vinafanyika, wakati gavana ameitwa katika vile vikao vya bunge mnavyokwenda, mbona isiwe ndio fursa ambayo sisi tunaweza kuwa na ushahidi wa haya yote tukampelekea gavana?
Rashid, wewe peke yako ndio ni kama hujaiona ushahidi.
Kwa sababu ona ile ambayo nalizungumza la kwamba watu hawana dawa na kuna mtu ameweza kufungua mahali fulani.
Ushahidi iko kila mahali.
Laiti kama ingekuwa Mkenya anajua kwamba kweli Jalango ndiye ambaye ameweza kufungua mahali fulani na Rashid ameweza kukosa dawa, itatusaidia sio tu kwa yeye lakini kuokoa maisha.
Rashid, mimi natoka Embakasi East, tuko na Mheshimiwa Mark Mwenje hapa anafanya kazi Embakasi West zaidi, lakini kila usiku mchana tunaitwa, kuna chemist imefunguliwa, dawa za county zinauzwa. Tukiraise hii issue, gavana anasema yeye ako na protection ya rais, serikali kuu. Wacha nikwambie, unajua wamama wanajisaidia kujifungua pale Mama Lucy kwenye floor hapo nje. Unajua hiyo kweli? Madaktari hawalipwi, staffs hawalipwi, mpaka juzi bado walikuwa wana complain. So ukiwa na gavana ambaye mwenye hawezi mwaga akili yake pale Stima Plaza, huyo ni gavana ambaye tunaweza kaa naye chini. Jambo nyingine, tumeongea juu ya maji, barabara, tumeongea juu ya unemployment na takataka, na tumeongea mambo ya madawa.
Takataka. Na takataka. Naam, kwa kumalizia kwa dakika moja tuende mapumziko, tuende. Naam.
Jambo nyingine hii Nairobi, ukitaka kusaidia Nairobi siku ya leo, mtu ambaye ni tourist akitoka nje ng'ambo afike Nairobi CBD saa hizi, ameshuka kutoka JKIA, akiangalia city clock inasema saa 6 usiku, hata anashangaa Niko hii ni nchi gani hii? Saa 6 usiku haina giza.
Wacha tuende mapumziko, nitarudi baada ya muda.
Wacha nikuelezee kwanza. Wacha nimalize.
Naona
Hii inakuonyesha ya kwamba uongozi wa Nairobi, ile pesa ambayo tumeweka, the 5% of people in the Nairobi County government is eating the 95% resources of Nairobians.
naam. Sasa kama saa ifanye kazi, sisi wafanye kazi wa saa ifanye, utamlaumu pia gavana na kuna
Nani ana point wafanyikazi?
tutarudi baada ya muda usio mrefu.
Tuende, nitazungumza sasa kama kiongozi wa Nairobi. Ukienda pali kama Kileleshwa, kulikuwa na kitu inaitwa single dwelling. Single dwelling ni shamba kama eka moja, na hapo ndani ya hiyo eka kulikuwa na nyumba moja. Katika hino nyumba moja walikuwa watu waishi watu wangapi? Watano. Ukienda hapo saizi kumejengwa ghorofa imepanda juu. Ghorofa imeenda kama ghorofa 15, 16. Pahali kulikuwa kunaishi watu watano, unanipata? Saizi kunaishi zaidi ya watu 500. The same system, sewage system ni ile ile, maji ni ile ile, na approvals bado zinazidi kupatianwa. Badala ya kwanza kuangalia, je, are we able to sustain and develop systems that can contain the new numbers that are coming in? Unanipata? Hauwezi niambia kwa maji ambayo ilikuwa ifikie watu watano, sasa watu pipe, the same pipe ipatie watu 300 maji, wote wapate kupata maji. Watakosa maji, sewage zitalipuka, mabomba zitalipuka. Na je, serikali ya ugatuzi imepanga, iko hata na mpango ya kuhakikisha kuwa mambo ya sewage imetengenezwa au mambo ya maji? For example, tumekuwa tukiongea saizi juu ya the Northern Water Collector ambayo inafaa sasa kuwa inaleta maji. Pipe ndio hizo zimekuwa zikiwekwa mpaka leo imekuwa ni hadithi, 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 mpaka kuna wakati hata hutaki kwenda katika vikao vingine za wananchi, kwa sababu ilikuwa ikuwe ni wiki mbili, imepita, imekuwa mwezi, imekuwa sasa ni mwaka tena, ndio hii inaenda kupita. Lazima tushirikiane, Rashidi, ili hizi vitu zifanyike. Tumesafiri juzi, tumekuwa Addis Ababa. Ukiona serikali ya Ethiopia na hiyo ugatuzi sasa, tuseme hiyo Addis Ababa kwenyewe, ukiona jinsi wameamua kuibadilisha jiji, barabara zinapanuliwa, mataa zinawekwa. Mimi naweza kukwambia saa hizi ukitoka hapa, entry ya Nairobi ya kwanza kwa watu ambao wanatoka Western ni Uhuru Highway. Hakuna street light kutoka Uthiru mpaka Westlands kwa expressway. Na huyo ni mtu wa kwanza anaingia Nairobi kwa siku ya kwanza. Kama sisi watu wakuja, tutashangaa huku sasa nimeingia wapi? Nimeingia giza gani hii? Unajua? Na mtu anaweza uliza, naenda akaenda kaona Tim Wanyonyi ndio huyu mbunge wa Westlands.
Unasema watu wakuja
Mimi nasema kama entry ya Nairobi, unanipata, ni kutoka Uthiru mpaka hapa expressway Westlands. Ukipata taa street light, kwa kila street light utapata kabla hujaingia expressway nakupa shilingi 1000 kwa kila street light. Najua hautapata chochote kumaanisha hiyo pesa nitabaki nayo hapa. Na hiyo ndio entry, na hiyo ndio entry ya wapi? Ya Nairobi. Unanipata? Afadhali Mombasa Road entry na kama mzuri, Thika Road kulitengenezwa na serikali. Saa hizi tunapozungumza estates ndani ni magiza tu iko. Saa hizi hapa town inafungwa. Unajua Nairobi town hufungwa saa 2 usiku. Unajua Nairobi town inafungwa saa 2 usiku na vijana wanaanza kushikwa saa 2 usiku. Kuna Mheshimiwa Tim alikuwa ananiambia kitambo kulikuwa na sheria ilikuwa inaitwa vagabond. Vagabond ni mtu tu ambao unatembea, unaulizwa, ukishikwa hivi wanakuangalia kama uko na pesa. Kama una pesa mjini unaulizwa ulikuja kutafuta nini mjini?
na ulikujaje?
Na ulikujaje? Unashikwa, unashikwa. Nairobi is the only city in this world that is closed at 8 p.m. There's no nightlife. There's nothing happening. The economy of Nairobi dies. People actually leave the town. Na unajua pahali kama Dubai, by saa 9 bado watu wamelala. Dubai watu bado wanalala. Usiku inapozidi kuingia ndio watu wanaamka. Sasa ndio kuna masehemu za sherehe, kuna Cultural nights, kuna street food, watu wanajitokeza, kuna hadi barabara zinafunikwa, watu kukuja tu kuona na kutembea ndani ya Nairobi. Kuna ukienda Cape Town, kuna barabara inaitwa The Long Street. The Long Street ni runs the economy of Cape Town peke yake. Enda Nairobi hapa, kama ni giza tu, ni giza tu, na watu kushikwa na watu kurudi nyumbani na mji kufungwa.
Na
Hadi ikafanya sehemu nyingi za burudani na kupumzika zimeenda kwenye estate wanakuishi watu, kwa sababu wanajua Nairobi mjini kishafungwa, afadhali nirudi nyumbani.
toka kwenda sasa.
Na watu wakiwa katika hizo maburudani, watu wamekuja kulala. Ndio kila siku unapata tena wana Nairobi wameanza kucomplain, kuna kelele, kuna kelele, kuna kelele wapi?
Naam.
Kwenye estate. We are not even dealing with that. Unanielewa? Let's bring back life in Nairobi. Let Nairobi be the uchumi urudi.
Uchumi uweze kupatikana wa masaa 24.
What, 24 hours.
Na swali moja nitaweza kuwauliza kwa sababu mnayazungumza.
Nimejaribu kumuita lakini jamaa haitiki. Hata ukipiga simu hachukui. Hata ukifanya nini, tumejaribu, hata ukiauliza hawa wabunge wote. Siku moja tu mara moja akakuja tukakuwa na mkutano na yeye kama wabunge wa Nairobi. Tukasikizana, tukasema yeye atupatie ratiba yake ya kazi na sisi tutahusika na yeye. Na tunamsaidia. In fact, any governor who is working with leaders, local leaders, MPs and MCAs, kazi yake iko rahisi sana. Look at Irungu Kang'ata in Murang'a. He's doing very well kwa sababu anahusisha viongozi wengine. Kwa hivyo sisi tumejaribu, mimi nimejaribu kibinafsi kama Tim Wanyonyi. Hata wakati tulikuwa na mafuriko nilikuwa napiga simu direct because wao ndio wako na disaster management, wako na system ya kumanage disaster. Unapiga simu hakuna response kabisa, mpaka tunaenda kukomboa hizi vyombo za kibinafsi ndio wakuja wasaidie wananchi. Kwa hivyo tumejaribu na tumeshindwa, na kwa hiyo mambo ingine tunaachia Mwenyezi Mungu.
Na bila shaka.
Sasa mtazamaji, wacha nigusie kidogo tu kule upande wa Murang'a County, kwa sababu ukijaribu kuangalia, I think Irungu Kang'ata ndiye aliteuliwa ama alichukuliwa kama the best performing governor. The best performing governor the whole country ilikuwa Irungu Kang'ata. So ni kwa nini Irungu Kang'ata alikuwa best performing governor? Jambo la kwanza, Irungu Kang'ata alikuwa best performing governor kwa sababu ya ushirikiano wake pamoja na wabunge wake. Angalia, Irungu Kang'ata ako na wabunge karibu ngapi? Ako na Betty Maina, ako na Mary wa Maua, ako na Joseph Kamau, ako na Edwin Mugo, ako na Peter Kihungi. Hao ni watu wangapi? Wako na watu tano. Hao ni members of parliament tano ambao Irungu Kang'ata ako nao. Lakini unakuja unapata kwamba every constituency, kila constituency Murang'a County iko developed. Kwa nini za kuwa every constituency iko developed? Kwa sababu wakati ambapo hela imetoka kwa county government, imetoka kwa national government, inaingia kwa county government. Ikishaingia kwa county government, gavana mwenyewe anaita wabunge wake, alafu wana contribute hela jinsi ambavyo inastahili. Lakini kuja kuangalia Nairobi yetu, Nairobi pesa ikitoka kwa national government ingia kwa county government, hakuna kitu ambacho kinafanyika. Ndio maana nakuja napata kwamba Sakaja kila mtu analia, kila mmoja analia. So kitu ambacho mimi naweza nikasema ya kwamba I don't think kama Sakaja is qualified kukuwa governor wa Nairobi. Kwa sababu gavana anapaswa, umejua yale mambo ambayo gavana Sakaja anayafanya, mtazamaji, hata iwe ni wewe gavana huwezi ukayafanya. Ulisikia kitu ambacho kimefanyika, hata Babu Owino ameligusia. Itakuwaje wewe unakubali siwe iende katupu na pale ambapo ulipo mtazamaji, ikiwa uko Nairobi, ile mtaa ambayo unaishi, je, unaona kwamba hiyo mazingira unapaswa kuishi kwa hiyo mazingira? Na kama hupaswi kuishi kwa hiyo mazingira, ni nini haswa una hisia ya kwamba inapaswa kufanywa? Ushaelewa? Ni nini wewe mwenyewe wa hisia ama ufikirie kwamba inapaswa kufanywa ili maisha ya wananchi iendelee vizuri? Mtazamaji, nisikie maoni yako kwenye sehemu ya maoni, kwa sababu hayo ndio maoni yangu tu, na ningependa tukutane kwenye video ambayo inafuata ikiwezekana. Mtazamaji, nimekuwa wako Boniface Owino. Bingo.